Ramadhani Chikambo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nilipenda niseme kama ifuatavyo kwamba swala la uingizaji wa dawa za kilimo zisizokidhi vigezo limekuwa sugu katika nchi yetu. Lakini waziri ameeleza mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika katika kuhakiki hizo dawa na uingizaji. Nilipenda kujua ni hatua zipi zimekuwa zikichukuliwa kwa makampuni hayo ambayo yamekuwa yakileta dawa ambazo hazikizi vigezo, na ni hasa kwa sababu zinaleta mzigo mkubwa kwa wakulima wetu. Lakini swali la pili, serikali inaendelea kupitia tozo mbalimbali katika sekta ya kilimo ili kuona uwezekano wa kuziondoa tozo hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda kujua kwamba zoezi hilo la kupitia hizo tozo ambazo zimekuwa mzigo kwa wakulima wetu litaanza lini ili kuleta unafuu kwa wakulima wetu? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chikambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na uingizwaji wa dawa ambazo hazikidhi viwango, ni kweli kabisa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba tuna changamoto hiyo, lakini serikali imeendelea kudhibiti na kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tatizo hilo linamalizika ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu hawaathiriwi na viuatilifu ambavyo sio salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya hatua ambazo tunazichukua ni kwamba pale tunapogundua kwamba kampuni fulani imeingiza dawa ambayo sio sahihi, mara nyingi kampuni ile inafutiwa leseni, lakini vile vile kama ni maduka tunayafunga, lakini tayari vile vile kuna kesi nyingi ambazo ziko mahakamani kwa watu na makampuni ambao wamebainika kuvunja taratibu za kisheria kuhusiana na viuatilifu pamoja na dawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu wa pekee wa 2010 mwaka jana 2016 tulifanikiwa kukamata viuatilifu lita 14,600 ikiwa ni sehemu ya ufuatiliaji wa kawaida kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata viuatilifu na dawa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifahamike tu kwamba viuatilifu vingi ambavyo vinaingia ambavyo havikidhi viwango vingi vinatoka nje na haviingizwi kwa utaratibu wa njia rasmi, zinapitia katika uchochoro, katika panya roads. Kwa hiyo mara nyingi wahalifu wa kila wakati wanagundua njia mpya ya kuhakikisha kwamba wanakwepa mkono wa sheria, lakini serikali imeendelea kuhakikisha kwamba kila wakati yule ambaye anahusika anachukuliwa hatua za sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na tozo, nafikiri Mheshimiwa mbunge amekuwepo kwa sababu sasa tunaendelea na mjadala wa wizara yetu kwamba tayari wizara imependekeza kufuta tozo 108, tozo ambazo tunahakika zikifutwa zitamsaidia sana mkulima wa Tanzania, mfugaji na mvuvi katika kuendelea kunufaika na kilimo na ufugaji na uvuvi wao. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge aendelee kufuatilia kwa sababu tayari tumeshaondoa hizo tozo, lakini wizara inaendelea kuongea na wizara zingine ambazo zinasimamia baadhi ya tozo ili tuendelee kuziondoa au kuzipunguza.